Sisi tuna slogan yetu wana Kojani, tulisema tuna slogan ya Kojani tuitakayo. Sio Kojani tunayoitaka, Kojani tuitakayo. Mmeona leo viashiria vya Kojani tuitakayo. Siku hiyo hiyo ambayo tuliomba hiyo hospitali, Mheshimiwa Rais pia nilimuomba kwa niaba yenu tunahitaji ambulance boat. Nadhani hiyo ilifika kabla, wenyewe mmeiona. Wenyewe mmeiona. Lakini sio hilo tu, tumeahidiwa mengi sana Mheshimiwa Rais. Meli mbili za mwanzo ambazo zitakuja Zanzibar kwa uvuvi wa bahari kuu, moja inakabidhiwa Kojani.
Kojani oye!
Moja tunakabidhiwa, tunajulikana sisi ndio wataalamu wa uvuvi. Kwa hiyo tunaenda kupewa na captain tunao hapo tunawaona. Lakini niwapongeze sana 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 vijana wa timu ya Shaba sana kwa hatua ambao walifika. Hatua ambao mlifika sio hatua ndogo na sio hatua mbaya. Kwa kawaida tu wanaposhindana wawili lazima mmoja ashindwe, lakini mlifanya kazi nzuri ambayo ilitupa heshima kule tulikokuwa. Tunaiona kabisa kwa kwenye mitandao mlifanya vizuri. Kushindwa ni kawaida. Sisi tunajipanga mwakani tunaenda kushinda. Kwa sababu Maria hatujajipanga vizuri, lakini mwakani tunaenda kushinda. Niwapongeze sana kwa kupisha mradi huu wa kituo cha afya. Wakasema sisi tutaenda kutafuta mazingira mengine, lakini mradi wa kituo cha afya kiendelee. Huo ni ukomavu mkubwa sana wa uzalendo na wa kisiasa. Hongereni sana. Lakini nataka niwaahidi kama ambavyo tuliahidiana haya ambayo mmeyaona. Kojani tumepata fursa sisi kujengewa kiwanja cha kisasa ambacho tutacheza usiku na mchana. Tutaweka taa ndani ya kiwanja hicho. Tukisema unataka kufanya mazoezi usiku, tutaenda kufanya mazoezi yetu usiku. Na hayo serikali itagharamia, lakini mbunge wenu kusaidiana madiwani wake na viongozi wetu wote tutashirikiana kwenda. Hatutowalipa ambao wametupisha kuweka uwanja, hatutowalipa, lakini tutawapa kifuta machozi, tutawapa kifuta jasho, ili kusudi na wao wajisikie ni sehemu. Hatutomwacha mtu. Wako watu kule, ninazo taarifa, walikuwa na vipando, kwa bahati mbaya tumeviondoa na wao wamenyamaza kimya, ili kupisha maendeleo ya vijana, kwa sababu hatuwezi kujenga vituo vya afya vizuri, hatuwezi kujenga shule nzuri, hatuwezi kujenga minara mizuri kwa ajili ya mawasiliano tukawa tumekosa viwanja vya kuchezea. Ni lazima tuwe na viwanja vya kuchezea, na tumekubaliana sio tu mpira wa miguu, mpira wa kikapu, mpira wa mikono, lakini tutatumia uwanja wetu kufanya shughuli zetu nyingine. Tukiwa na majambo yetu, tukiwa na maulidi yetu, tukiwa na shughuli zetu, tutafanya ndani ya eneo letu hilo. Tumeshakubaliana uwanja wetu huo utakuwa ni multi-purpose. Hata tukisema unakuja kucheza ng'ombe kama vile zamani, tutacheza. Tukisema unakuja kufanya matamasha yetu ya kiutamaduni, tutafanya ndani ya uwanja wetu, kwa sababu uwanja ule utakuwa ni wa wana Kojani. Wakojani wote uwanja ule ni wa kwetu wenyewe, tutakabidhiwa wenyewe. Mimi niwapongeze sana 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 kwa uzalendo wenu na kujitoa kwenu katika kupisha miradi ya maendeleo ambayo leo tunaiona. Ametuhakikishia Wizara ya Afya kwamba huduma zote za msingi mnazozijua zitafanyika hapo. Yaani hata upasuaji wa operation ndogo ndogo zitafanyika hapo, lakini ung'oaji wa meno yatafanyika hapo, uzazi salama, yani huduma ya mama na mtoto itafanyika hapo. Yaani huduma zote za msingi unazojua wewe tutafanya ndani ya Kojani. Nitoe wito tu kwa wanakojani wenzangu, tuwasomeshe kwa wivu mkubwa sana vijana wetu, na wakishamaliza kusoma warudi kwao, mkataa kwao mtumwa. Ninazo taarifa ya wanafunzi wangu, kwa sababu bahati nzuri mimi nimesoma Kojani na nimesomesha Kojani, shule yangu ya mwanzo. Ninao wanafunzi wangu wako kule Dar es Salaam. Hebu jaribuni kuwashawishi warudi, waje watoe huduma kwetu, kwa sababu anapokuwa daktari yuko Kojani, analala Kojani, ni rahisi kwetu. Ikitokea dharura tunamwita tu, lakini ambaye anavuka kidogo inaweza kuwa changamoto. Lakini jengine tutahakikisha tumejenga mto upande wa pili kule, ili kuruhusu fiber zetu, tunaita vipi mashua, fiber zetu ziwe zinafika pale. Tutajenga mto ambao utaunganisha angalau tupunguze ile masafa ya kutoka Mwambani mpaka kufika kule. Hilo hakikisha lazima liwepo,
Bunge oye!
kwa sababu ambulance boat yetu haiwezi kufanya kazi vizuri kama hakuna mto kule kwenyewe. Inaweza kutokea dharura, tunatafuta ambulance boat iko juu.
Huku haiko, haifiki, imepwewa, itakuwa haijaleta tija. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba tutaendelea kushirikiana na niwashukuru sana kwa mashirikiano yenu makubwa na wakandarasi wetu. Nilikuwa nateta na wakandarasi wanasema mnawapa mashirikiano makubwa sana, tunawashukuru sana na tunawapongeza sana. Maana yake lengo hasa la ziara hii ni kuja kuangalia mwenendo wa miradi mikubwa ambayo inafanyika ndani ya jimbo la Kojani. Sisi Kojani tuna bahati sana, tukisema tunasikilizwa, na mara nyingi sisi hatupigi kelele tu kwa simu, tunafata kabisa kwenye chanzo inakopatikana miradi. Kwa hiyo tujitahidi kuitunza miradi yetu, tuwe sisi wenyewe ni walinzi wa miradi yetu, ili miradi yetu iwe endelevu, tuweze kutumia sisi na tuwarithishe watoto wetu na wajukuu zetu wanaokuja.